Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Rais William Ruto ameweza kujizika kisiasa yeye mwenyewe, aswa ngome ya Mlima Kenya. Nitajitetea, ninaomba muweze kunipa wakati. Nitajitetea niwaeleze jinsi ambavyo Rais Ruto ameweza kujizika kisiasa. Hata nyinyi ambao mnanifuatilia, niliwaeleza siku ya Jumatano kwamba Rais Ruto alimfuta kazi Justin Muturi, akamleta mbunge wa Mbeere North Bwana Geoffrey Ruku kuchukua nafasi yake Justin Muturi ambaye aliweza kuonyeshwa lango. Kuna kitu ambacho Rais Ruto akumbuki vizuri na ni vizuri tuweze kumkumbusha, asipochunga ameshindwa na kazi, anaenda nyumbani. Kwa nini wapenzi watazamaji? Kama mnakumbuka vizuri, mwaka uliopita Mheshimiwa Ruto alimfuta kazi Rigathi Gachagua kwa kuweza kuchochea, akaondolewa kutoka mamlakani kupitia kwa njia ya impeachment. Baada ya kumuondoa mamlakani Gachagua, eneo la Mlima Kenya likawa mahame, wabunge wakatoroka. Ni sasa hivi wanajaribu jaribu ground waone jinsi ambavyo mambo yananukia. Ilibidi Rais Ruto kumkimbilia Uhuru Kenyatta ili wapige picha pamoja, waonekane kwamba wanafanya kazi pamoja, angalau kujaribu kutuliza mawimbi makali ya eneo la Mlima Kenya. Akafanya cabinet reshuffle mara nyingi sana, zaidi ya tatu tangia alipoweza kumuondoa Gachagua mamlakani, ili kutuliza mawimbi ya joto kali ndani ya serikali yake. Hakuona kwamba mambo yalichemka ndani ya chama cha UDA kikapasuka kutokana na jinsi ambavyo Rais Ruto aliweza kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua. Kuna wale ambao waliweza kuhisi kwamba Gachagua haliweza kuonewa, Gachagua aliweza kuondolewa kwa njia za kisiasa na wala hakuwa na makosa. The same issue has repeated itself. President Ruto has repeated the same mistake he did. He fired Rigathi Gachagua and now he has fired mtu ambaye anaitwa Justin Biden Muturi aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma. Sio eti kwamba Justin Muturi alikuwa mbumbumbu, sio eti kwamba Justin Muturi alikuwa hajui kazi, bali ni kwa sababu za kisiasa. Hata Rigathi Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani, sio eti kwa sababu hakukuwa anajua kazi, sio eti kwamba alikuwa amekataa kazi, ila ni kwa sababu alikuwa na msimamo thabiti, alikuwa na msimamo thabiti wa kumwambia Rais Ruto kwamba hapa si kuzuri, tujaribu kuwafanyia wananchi kazi, tuache ahadi nyingi, tujaribu tutimize yale ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuahidi, aliweza kuanzisha. Tujaribu tusiwadanganye wananchi. Gachagua akaonekana mwiba. Justin Muturi na yeye ameweza kuondolewa kwa serikali kwa sababu ya ukweli wake, mahala ambapo sasa hivi serikali inamuita kwamba ni mtu ambaye hakukuwa anajua kuchapa kazi. Waziri kusimama na kumwambia Rais Ruto kwamba hapana, kipindi cha kampeni tuliweza kuambia wananchi kwamba Hapata kuwepo na utekaji nyara. Badala ya Rais Ruto kutumia wakati huu aweze kuhakikishia wananchi kwamba utekaji nyara utaisha katika taifa letu la Kenya, akaona kwamba Justin Muturi amemwambia vibaya, amemfuta kazi. Muturi akamwambia kwamba wacha kupeana ahadi nyingi, jaribu kutekeleza zile ambazo uliweza kuambia wananchi kipindi cha kampeni kwanza, ndiposa tuendelee na zingine. Akaona kwamba Muturi amekuwa mwiba kwake. Anataka wale watu ambao wanawadanganya wananchi kama vile Aden Duale, anataka watu kama vile Kimani Ichung'wah wenye kazi yake ni kuwadanganya wananchi, na bali wale ambao wanazungumza ukweli hawana nafasi katika serikali ya Bwana Ruto. William Ruto ameweza kujichimbia kaburi lake yeye mwenyewe, na itakuwa ni vigumu sana kuweza kujiondoa pale ambapo ameweza kujizika kisiasa. Bwana Ruto baada ya Gachagua kuondolewa mamlakani amekuwa akikita kambi na kuchimbia mizizi yake eneo la Mount Kenya East ili kupata kura nyingi kutoka Tharaka Nithi, Meru pamoja na Embu, kwa sababu hizo ndizo kaunti ambazo ziko Mount Kenya East. Lakini makosa ambayo William Ruto ameweza kuyafanya, amemfuta Justin Biden Muturi kazi kwa sababu ya kumwambia hapana bwana, tufanye hivi ili tuweze kuepuka mori ya wananchi. Sasa just imagine kama Muturi alipokuwa kazini, wananchi wa Embu, wananchi wa Meru, wananchi wa Tharaka walikuwa wanakataa serikali ya Bwana Ruto. What about kipindi ambapo wananchi wa Mount Kenya, wa Kenya at large wameweza kuona Muturi ameondolewa kazini? Sio eti kwamba alikuwa amekataa kufanya kazi, hapana, ni kwa sababu alikuwa amemwambia Rais Ruto hivi, tafadhali ninaomba tuweze kumaliza kitu ambacho kinaitwa ufisadi. Tafadhali ninaomba tuweze kumaliza kitu ambacho kinaitwa extrajudicial killings. Tafadhali ninaomba tuweze kumaliza kitu ambacho kinaitwa utekaji nyara. What will President Ruto explain to Mount Kenya? What will President Ruto explain to Kenyans? Eti kwamba Justin Muturi alikuwa incompetent? Eti kwamba Gachagua alikuwa ni mkabila kwa kuweza kumwambia kwamba tekeleza yale ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuanzisha, kwa kuweza kumwambia kwamba wacha uongo kidogo? Ruto ameweza kujizika kisiasa kwa sababu yule ambaye anamwambia ukweli President Ruto hamtaki, ila yule ambaye anamdanganya zaidi ndiye President Ruto anaita rafiki yake, ila asipochunga anaenda nyumbani. See you in the next video. Hayo ni maoni yangu tu, sijui wazo lako ni lipi.